Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman warzuqna fahma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Allahumma inna nas'aluka khayra ma fi hadhihi al-layla wa khayra ma ba'daha wa na'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-laylati wa sharri ma ba'daha. Rabbana na'udhu bika min al-kasali wa su'i al-kibar. Rabbana na'udhu bika min 'adhabin fi an-nar wa 'adhabin fi al-qabr. Ndugu zangu wasikilizaji wa darsa yetu na watazamaji, leo tunaendelea na kitabu Sharhu Thalathati Usuli, maelezo ya misingi mitatu, kitabu kilichoandikwa na Ash-Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Katika ngazi tatu za dini au daraja tatu za dini, tunaishi katika daraja ya pili, almartabatu thani, al-iman, kwa sababu daraja ya kwanza ya dini ni al-Islam, daraja ya pili al-iman. Hivyo tuko katika daraja ya al-iman, ambapo katika daraja hii tuko katika fasli ya al-iman bilqadari, kuamini qadari. Na leo kuhusiana na suala zima la kuamini qadari, tutaangalia vipengele saba vinavyohusiana na kuamini qadari. Asema Ibn Uthaymeen rahimahullah, wal imanu bil qadari ala ma wasafna la yamna'u al-'abda hujjatan ala ma taraka min alwajibati au fa'ala min almaasi. Si ndipo tunapoanzia? Wal imanu bil qadari, na kuamini qadari, ala ma wasafna, kwa mujibu wa tulivyoeleza, la yamna'u al-'abda hujjatan ala ma taraka min alwajibati au fa'ala min almaasi, hakumpi mja hoja ya kutetea yale aliyoyaacha katika mambo ya wajibu au yale aliyoyafanya katika maasi. Sawa sawa. Wa ala hadha fahtijajuhu wa ala hadha fahtijajuhu bihi batilun min alwujuh, min wujuhi. Na kwa msingi huo, wa ala hadha, na kwa msingi huo basi, fahtijajuhu bihi, kujitetea kwake Yani mtu akajitetea juu ya kuacha kwake mambo aliyowajibishwa kama vile kuacha kuswali, au akajitetea kwa kutumia hoja ya qadar kwa mambo aliyoyafanya ikiwemo maasiya, batilun min wujuhi, jambo hilo ni batil kwa njia kadhaa. Sasa hizi njia ndizo ambazo tunakwenda kuziangalia katika darsa yetu ya leo. Tamam. Alwajhu alawwal, hoja ya kwanza, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, sayaqulu alladhina ashraku law shaa Allahu ma ashrakna wala abauna wala harramna min shay'in kadhalika kadhaba alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana qul hal 'indakum min 'ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa adh-dhann wa in antum illa takhrusun. Allah asema akiwanukuu washirikina, asema sayaqulu alladhina ashraku, watasema wale walioshirikisha. Yani kama utajenga nao hoja kwa nini wamefanya shirki, watasema lau shaa Allahu ma ashrakna wala abauna wala haramna min shay'in, lau Mwenyezi Mungu angelipenda tusingelimshirikisha, tusingeshirikisha sisi. Kama Mwenyezi Mungu angependa tusishirikishe, tusingeshirikisha. Sawa. Wala abauna, wala baba zetu wasingeshirikisha, wala haramna min shay, wala tusingeliharamisha kitu chochote. Allah sema kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, hivyo ndivyo walivyokadhibisha wale waliokuwa kabla yao, hatta dhaqu ba'sana, mpaka wakawa na ladha ya adhabu yetu, yani wakaionja adhabu yetu. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, sema waambie, hivi mna ilmu yoyote mtutolee? Yani hayo madai yenu hayo mnayoyasema kwamba kama Mwenyezi Mungu angelitaka msingeshirikisha na msingeharamisha chochote nyinyi wala baba zenu, kwamba kushirikisha kwenu nyinyi na baba zenu Mwenyezi Mungu alitaka mshirikishe. Sasa mna elimu yoyote mtutolee? Yani mnayo hoja, mnayo maandiko, mtutolee. In tattabi'una illa dhann, hamfuati isipokuwa dhana tu. Wa in antum illa takharusun, nani si chochote ila ni wenye kuhushi, mnakisia tu mambo. Suratul An'am aya 148. Walau kana lahum hujjatun bilqadari ma adhaqahum Allahu ba'sahum. Sasa ingelikuwa qadari ni hoja ya kuhalalisha kushirikisha kwao, Mwenyezi Mungu asingeliwaonjesha adhabu yake. Mafuhumu? Alwajhu thani, hoja ya pili, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliposema Mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Rusulan mubashirina wa mundhirina, mitume walioleta habari njema na waonyaji. Yaani mitume ni wale ambao wamekuja na habari njema kwa wale wenye kuishi kwa mujibu wa maelekezo na matakwa ya Allah subhanahu wa mundhirina. Lakini kazi yao nyingine ilikuwa ni kuonya, kuwaonya watu waovu juu ya hatari ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio yalikuwa majukumu ya mitume. Wabashiri ni watoaji wa habari njema, lakini pia ni waonyaji kwa wenye kufanya uovu. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja, ili kusiwepo kwa watu hoja dhidi ya Mwenyezi Mungu baada rusul, baada ya kuletwa mitume. Yaani mtu asije akasema mimi nilikuwa sijui kwamba kushirikisha ni kosa, kushirikisha ni dhambi. Allah amekwisha kuwaleta mitume wafanye kazi ya kutoa habari njema kwa watu wema kwamba Allah amewaandalia janna, lakini kuwaonya watu waovu juu ya hatari ya adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, ili kusiwekwa kwa watu hoja dhidi ya Mwenyezi Mungu baada ya kuletwa mitume. Wa kana Allahu azizan hakima, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu mwenye hikma. Suratu Nisa aya 165. Walau kana alqadaru hujjatun lilmukhalifina lam tantaf biirsali rusul, na lau kama qadari ingelikuwa ni hoja kwa waasi wahalifu, basi hoja hiyo isingeliondoka kwa kutumwa mitume. Sawa? Yaani kwa kutumwa mitume, maana yake ile hoja ya washirikina kwamba kushirikisha kwao ni Allah subhanahu wa ta'ala ametaka washirikishe, asingelitaka wasingeshirikisha wao wala baba zao. Lianna almukhalafata ba'da irsalihim waqi'atun biqadari llahi ta'ala, kwani uasi unaotokea baada ya kutumwa kwao bado unatokea kwa kadari ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Alwajhu thalithu, hoja ya tatu, ma rawahu al-Bukhari wa Muslim, ni hadithi aliyoipokea Imamu al-Bukhari na Imam Muslim. Wallafdhu lil-Bukhari, na tamko la hadithi ni al-Bukhari, ni la Imamu al-Bukhari. An Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhi za Allah ziwe juu yake. Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ma minkum min ahadin illa qad kutiba maq'aduhu minan nar au minal janna. Mtume alisema, ma minkum min ahadin, hakuna yeyote miongoni mwenu, illa qad kutiba maq'aduhu minan nar, isipokuwa kumekwisha andikwa kituo chake cha motoni au minal janna,